Ilikuwa ni burudani ambayo ni kubwa.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini inakuwaje unasema tusikukumbushe?
Maumivu, maumivu. Kukosa ubingwa wa EPL ilikuwa kidogo kama tunalazimisha, maana tulikuwa mbali tukafika karibu, lakini kwenye Champions League tumeibiwa.
Lakini UEFA Champions League sasa.
Tumeibiwa rafiki yangu.
Na kweli wamewaibia.
Jamaa wametupora.
Wauni sana wale. Wale wauni sana. Huwezi amini mashabiki waliokuwa wanapenda waliofurahia matokeo walienjoy burudani kupitia DStv.
Ni kweli, na ndio sababu tuko hapa leo.
Naam.
Nafikiri Watanzania sasa hakuna mjadala inapohusiana masuala ya michezo, iwe ni boxing, iwe ni Formula 1 mashindano ya magari, iwe ni kuogelea, iwe ni mieleka. Yaani sasa hivi hakuna tena discussion, ni kupitia SuperSport pekee ndio unaweza ukaona kwa kiwango bora kabisa mashindano yote haya duniani.
Kuna mashindano makubwa ya dunia sasa. La mashindano ya kombe la dunia, na tumepata bahati ya Tanzania kulipokea kombe la dunia kupitia number 1. Amekuwa mwenyeji Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupokea kombe hili. Leo hii DStv imekuwa sehemu ya tukio. Tunaamini kuna burudani kubwa sana inakwenda kutokea kupitia mashindano haya Qatar. Mmejiandaaje kwa ajili ya kuwafikisha burudani wa Tanzania?
Kwanza kabisa kabla sijasema tumejiandaaje, mimi nataka nizungumze jambo moja ambalo nafikiri ni muhimu sana. Watanzania tuna tabia ya kujichukulia poa. Yaani tunachukulia mambo poa poa sisi wenyewe tu. Hili ni kombe la dunia na nafikiri unafahamu dunia ina nchi ngapi. Umeelewa eh? Kwa nini lipo Tanzania? Kwa nini lisiende Nicaragua? Kwa nini lisiende Peru? Kwa nini lisiende Brazil ambako wanacheza mpira kwenye level hizo kubwa? Kwa nini liko Tanzania? Kabla ya kuja Tanzania lilikwenda Ethiopia, Kenya, South Africa, Tanzania, baada ya hapa linaenda Dubai.
Pita Kenya pia.
Kwa nini Tanzania? Kwa hiyo tuache kujichukulia poa. Kwangu mimi Tanzania inatambulika, Tanzania inaheshimika, Tanzania inapendwa. Umeelewa eh? Tanzania ina vitu ambavyo vinawavutia watu wengine. Ndio maana FIFA, lakini kupitia pia Coca-Cola na wadhamini wengine wameona katika hizi nchi zote za Afrika au nchi hizi za dunia, Tanzania iwe ni moja ya nchi ambayo twende.
Lije. Sasa
Na maana yake nini? Mimi nasema utanipeleka kwenye mpira kwamba okay, tumekuja tunapendwa, lakini mbona timu yetu haiendi?
haiendi.
Jibu langu ni kwamba kwa serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, naona kila dalili ya changamoto zote zile ambazo zilikuwa zinatuzuia tusiende zikienda kumaliza. Mama anaupiga mwingi bwana. Anaupiga mwingi. Hata kuja huku ni mambo hayo ya mama mama tu haya kwenye kupiga mwingi.
Labda ukitoka kwa upande wa rais, umesema kuna vitu vingi ambavyo vinawavutia watu wengi wa dunia kuona kwamba Tanzania ni nchi ambayo inafaa kombe lije.
Kombe la dunia lipo leo Tanzania.
Labda kwa mtu ambaye hafahamu, unaweza kumtajia baadhi tu kwamba ni vitu gani ambavyo vinasababisha kombe lije na sababu sisi hatujawahi kushiriki.
Kwanza nafikiri kupitia SuperSport tumeweza kuona kwamba tunatangaza sasa hivi mpira huu Kiswahili. Na kwenye historia Tanzania ilikuwa ni moja ya nchi za mwanzo kabisa zilizopata uhuru. Na kwa nini? Sababu moja kubwa ya kupata uhuru mapema kupita nchi nyingine ilikuwa sababu tulikuwa tuna lugha moja ambayo ilikuwa inatu unify, ambayo ni Kiswahili. Ilikuwa inatu unify. Afrika imeanza pia kuembrace kwa sababu tunazungumza Kiingereza, Waafrika tunazungumza Kifaransa, tunazungumza Kiportugizi, Kireno, umeelewa eh? Na lugha nyingine. Kumekuwa kama kunakosekana lugha ambayo ina unify wa Afrika wote, kwa sababu mnapokuwa mna lugha moja, mfano huo niliotoa kugombea uhuru, mnakuwa unified. Kwa Kiswahili kimekuwa sasa kama kinakuwa accepted kwamba ndio lugha ya Waafrika. Na kupitia SuperSport tunatangaza mipira hii Kiswahili, nchi kadhaa zinaangalia na zinafuatilia matangazo kupitia Kiswahili. Kwa sisi tumejipanga vizuri. Kwanza utaona mechi zote ndani ya SuperSport, utaona kwenye kiwango ambacho in terms of quality highest. Utaona matukio ya timu zinavyowasili mahotelini, lakini utaona preparation, utaona uchambuzi kabla ya mechi, utaona uchambuzi half time, Na utaona uchambuzi baada ya game, zile post game analysis, na sio tu uchambuzi wa kina Baraka au kina wewe, wale ambao kwanza walicheza World Cup wakashinda, wachezaji wa zamani, lakini utaona wachezaji ambao timu zao hazija qualify lakini wanachezea timu kubwa duniani na wanajua football kiundani kuliko mimi na wewe. Kwa hiyo if you want the best coverage, kwanza mechi zote exclusive DStv, lakini sio exclusive tu, kwa kiwango world class.
Okay. Watanzania unatufahamu vizuri, unawafahamu Watanzania. Mwanzo wao wanajiuliza ili lenyewe ili kombe au copy? Iliwezekana copy ile.
Mwanangu lenyewe hili mimi mwenyewe nilikaa nalo karibu hivi kwa kama nalichekicheki, akija jamaa wanavyolilinda nikajua hili la ukweli hili.
Sasa okay, sisi tunashukuru sana. Au kuna chochote cha kuongeza?
Bei za wale ambao wanatamani
No, yeah, I think ni swali zuri sana. Sasa hivi vifaa tunauza shilingi 59,000 tu. Kwa hiyo mtu ambaye hana atapata, lakini kitu ambacho tumekifanya na nafikiri kwa wale ambao wanafuatilia, siku zote tumekuwa tunajaribu kila mtu avute ale kwa urefu wa kamba yake.
Kamba yake.
Kwa hiyo kuanzia kile kifurushi cha poa kunakuwa kuna games ambazo ziko spread across mpaka premium. Kwa hiyo hakuna mtu atakosa, ila ukitaka kuona mechi zote 64 zile bila kukosa, kifurushi cha compact ambacho ni shilingi 51,000.
Mbeni 51 zote.
Zote bila kukosa.
Kazi kwako ndio. Shukrani. Asante sana msana.
Asante.